Habari zenu, leo nakwenda kuwafundisha jinsi ya kushona kaptula ya mtoto. Kaptula hii ni simple, ni rahisi, yaani ukienda na mimi utaweza na utaelewa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Tafadhali subscribe. Kaptula yenyewe ni hii hapa, mtoto wa mwaka mmoja kushuka chini anavaa hii kwa ajili ya kumvalishia pampers au nepi. Kwa hiyo unaweza kwenda na mimi mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele. Uzi nao kwenda kutumia ni huu hapa, unaitwa Robin. Ndio rangi niliyoichagua. Unaweza kushona rangi yoyote ile, lakini mimi nimechagua hii. Na kwenda kuanza hapa, huu mzunguko hapa. Usisahau kusubscribe. Na kwenda kuanza chaini 150, chaini 150. Usisahau kusubscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele. Nashona chaini 150. Hapa ziko 110. Lazima ukishona lazima uhesabu. Haya, nikwenda kukamilika. Chaini hizi 150 unakwenda kuunganisha, na kwenye kuunganisha lazima uwe makini. Unaweza ukakosea ukajikuta umeenda ndivyo sivyo. Unaona unavyokwenda kuunganisha. Na haya, nashona chaini 1, 2, 3. Subscribe jamani, kisha bonyeza alama ya kengele. Shona nani tatu, naanza sasa. Naanza kushona huku juu. Unaona inavyoanza eh? Sasa kama kawaida hapa tayari muunganiko wetu umekamilika. Ukishafika mahali hapa unahesabu 1, 2, 3. Ukishahesabu unaendelea kama kawaida. Unaendelea kama kawaida mpaka mzunguko wetu utakapokamilika. Ni simple, ni rahisi. Hakikisha hii mistari iko 15. Ukihesabu hapo kuanzia huu mpaka hapa 15. Huku utakuja kumalizia mwishoni na huku chini. Mimi niko mstari wa pili.
Hapa nimeshafikisha mistari 12. Kwa hiyo naenda kuendelea mistari 10 na itimie 15. Naenda kukunja sehemu hii hapa hapa kati. Jifunze na mimi jinsi ya kukunja hapa. Nimeshona mistari 12. Unakwenda kukunja namna hii ili ilingane, iwe nusu kwa nusu hivi. Umeona hapa? Hapa imelingana, iko nusu kwa nusu. Unaweza ukahesabu pia, lakini njia rahisi ni hii hapa. Unakwenda kuikunja. Umeona eh? Unaweza ukaweka alama ya aina yoyote kama ni pini au uzi, ili usije ukapotea. Mimi nakwenda kuweka alama ya uzi huu ili usije ukapotea. Kwa nakwenda kutumbukiza namna hii, kisha nakwenda kuhesabu moja, mbili, sorry, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hapa unaweza ukaweka upana unaotaka wewe. Kwa nakwenda kutoa hiki kipande cha uzi, kisha naenda kuunganisha hapa. Nikishaunganisha nakwenda kuigeuza namna hii, nakwenda kushona mikufu mitatu, 2, 3, kisha nakwenda kuendelea, nakwenda kuendelea mpaka atakavyokuja ni huu mzunguko mpaka uje ufike hapa ugongane hapa. Tazama kwa makini jamani, usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, utakwenda kujifunza vitu vingi sana. Hapa nashona mistari miwili ili itimie mistari 15. Jamani, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Video zote utakwenda kuziona. Ukisubscribe utajifunza vitu vingi zaidi na zaidi. Ni simple, ni rahisi jamani. Tazama kwa makini. Huu mzunguko wangu naenda kuzunguka. Pia huku ni juu, umeona huku juu kiuno. Mimi nimesha kushona hivi, utakwenda kujifunza. Huku ni chini. Usisahau subscribe tafadhali. Naenda kuzunguka na huu mzunguko. Tazama kwa makini. Naendelea kusisitiza subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Ukisubscribe unajua video zitakazokuja utajifunza, utaendelea kujifunza vitu vingi zaidi na zaidi. Praise, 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 praise. Subscribe, subscribe. Tazama mpaka ninapokwenda kuunganisha hapa hapa kati. Endelea kujifunza vitu vingi. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Unaweza ukatumia rangi yoyote ile, mimi nimependa rangi ya manjano Ili uweze kuona vizuri. Mara nyingi kwenye kujifunza, hata ukiwa mwalimu, usitumie uzi mweusi au uzi uliofifia rangi, mwanafunzi hawezi kuona vizuri kwa makini. Tumia uzi unaong'aa. Samahani, mkono wangu uko faster sana jamani. Najua hii ni simple, hata mtoto wa darasa la kwanza anashona hii. Haya, umeona ukifika hapa hapa unaendelea kama kawaida. Umefika kati hapa, unaendelea kama kawaida. Jifunze, jifunze kwa ufasaha zaidi. Na kwenda jinsi ya kuonyesha kuunganisha. Unaona inavyotakiwa iwe. Ukifika hapa unaweka namna hii, kisha unashona mikufu mitatu tena. Hii ni mikufu mitatu, unaendelea kama kawaida. Hapa nimeshashona raundi tatu, raundi tatu na kwenda kuunganisha raundi tatu hapa tayari, na kwenda kuanza hii raundi ya chini kabisa hii ya kufunga. Moja, mbili, tatu. Cheni lazima ziwe tatu. Unaona ninavyochota kwa wale wanaojifunza jamani. Unakuja unachota kwa ndani. Hapa ndaenda taratibu ili uweze kujifunza vizuri. Umeona inavyotokea? Hii ni raundi ya chini kabisa. Raundi ya chini kabisa. Hii ni kwa ajili ya urembo, nguo ionekane nzuri, ipendeze. Usipoweka hivi nguo haivutii jamani. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, bonyeza neno limeandikwa subscribe. Yaani video zote ninazofundisha utakwenda kuziona. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Umeona inavyotokea vizuri? Na hii unatakiwa ushone raundi mbili kwa sababu huku ni chini. Unatakiwa ushone raundi mbili. Huu ni mguu wa pili na wenyewe utashona kama ulivyoshona huu wa kwanza. Pia kiuno utashona kama huku chini nilivyofundisha. Utakuja utaweka kamba ili nguo ionekane vizuri. Sasa huu ndo mfano wa hii kaptula. Nafikiri mmejifunza jamani. Mmejifunza vizuri eh? Subscribe hapo chini. Asanteni kwa kujifunza. Nitaendelea kuletea mambo mazuri. Asante.